Naam, karibu katika makala ya Kalamu ya Mwalimu hapa Ayin Safi, na leo nakuletea makala ya Bwana Charles Mwalongo ambaye ni mfugaji kutoka mkoani Morogoro aliyeacha kazi yake ya kilimo na kuanza ufugaji wa samaki, kisha akajikita zaidi katika ufugaji wa ng'ombe, na hii ni kutokana na mazingira mazuri yaliyowekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Mwanzo kabisa nilikuwa mkulima, na baada ya pale, baada ya kuwa mkulima, ilifika hatua mimi nikaona kwamba kwa sababu kulingana na mazingira ambayo ya majira ya mvua kama haya, miaka hailingani. Nilipokuwa nalima, lakini unakuta napata mazao ni kidogo sana. Lakini baada ya pale nikaona hapana, kwa nini?
Usisahau kulike na kusubscribe upate makala nyingi zaidi za kukuelimisha na kukupa darsa la maisha.
Hebu ngoja niingie hata upande wa pili. Nikashawishika, nikawa nimepata ushauri wa kwamba nikiamua hata kulingana na eneo langu hila hapa, kwa nikaona kwamba nibadilishe nini mazingira kutoka kwenye ukulima kuingia kwenye ufugaji. Nikachimba bwawa. Hilo bwawa nilichimba, baada ya kuchimba liko square mita 40 kwa 40. Na baada ya kuchimba vifaranga niliweza kupata kwenye achari ambayo iko pale nani Kinguruwila, ambayo iko chini ya Wizara ya Uvuvi. Nilinunua vifaranga ambayo ilikuwa ni 16,000. Baada ya kununua nilikuja nikaweka mle, na chakula kipindi kile nilipitia changamoto kidogo kwa sababu ilikuwa ni wakati wa corona. Kufikia miezi 6 tayari samaki walikuwa wameshakamilika kwenye umri wa ambao gramu tuseme kama gramu 500, gramu 400. Mpaka kufikia miezi 6 tayari walikuwa wameshakamilisha kwenye gramu 500. Kwa hiyo ikabidi nivune, na baada ya kuvuna shawishika tena kwenye kununua ng'ombe. Na hao ng'ombe nilipata ambao ni aina ya Sahiwal ambao niliwapata Kenya. Niliwaleta ng'ombe 37 mwanzo, lakini baadaye tena nikawa nimetulia tulia, nikakusanya tena nguvu kulingana na nguvu ambayo niliyokuwepo nayo, nikawa nimenunua tena ng'ombe 13. Baada ya kununua wale ng'ombe 13, jumla wamekuwa ng'ombe kama 50 hivyo. Basi niliendelea hivyo hivyo, lakini miundombinu yangu hapa nilikuwa tayari nimeshajiandaa, kwa sababu huwezi kuleta kitu bila kufanyaje, bila maandalizi. Maandalizi tayari nilikuwa nimeshafanya, ambao tuseme nilikuwa nimeshaweka ukuta, nilikuwa nimeshachimba kisima, nilikuwa nimeshatengeneza yale malisho tayari, ambao nilikuwa nimeshapanda nyasi za kulishia, kwa sababu niliona kabisa kwamba hii safari hapa ambayo tayari nimeshaichagua ni safari ambayo ni nzuri. Kwa nini nitumie sana nguvu kufuga? Nikaona nitumie hata kama ni nguvu, lakini nguvu itumike ni kidogo sana, ambao ni akili. Sasa ambao nilikuwa na akili ya kwamba nikishakuwa na hekari hata kadhaa nitajitahidi ya kuzitunza kwa ajili ya majani ambayo zile nyasi za kupanda. Manufaa yangu mimi nimeyapata makubwa sana, kwa sababu kwenye manufaa kwanza, ng'ombe wangu ni ng'ombe, tutambue tu kwanza ni ng'ombe bora aina ya Sahiwal, ambao ubora wake ni nini? Kwenye nyama na kwenye maziwa, kwa sababu sifa yao kuu ni maziwa na nyama. Na pia anafikia kiwango ambacho yani naweza nikahitaji ambao ni pesa hata kuanzia milioni 5, milioni 3. Ni ng'ombe mmoja ambao hata umri wa miaka hata 5 bado hajafika, ambao atakuwa na umri hata wa kuanzia miaka 3, 4, naweza nikauza na nikapata hela ambao ni kuanzia milioni 3, milioni 5. Ni ng'ombe mmoja, kuliko kutumia ng'ombe ambao unaweza ukatumia ng'ombe kuanzia wawili watatu kwa unatafuta kuanzia milioni 1 labda milioni 2. Imenipunguzia gharama ile pale. Na ndio maana mimi nikaamua kuinvest sana kwenye upande wa nini? Wa ng'ombe aina ya Sahiwal.